Jumatatu usiku katika uwanja wa Rabat wa Olimpiki, timu ya taifa ya kandanda ya wanawake Harambee Starlets itashuka kukipiga dhidi ya Algeria. Ngarambe yao ya mwisho kabisa ya kundi A ya kuwania kombe la mataifa ya bara Afrika mwaka 2026 ambayo yanafanyika nchini Morocco. Tayari Kenya imekiaga kipute. Ilianza kampeni yake kwa kutandikwa magoli 4-0 na wenyeji Morocco, ikaja ikafungwa 1-0 na Senegali. Sasa inahitimisha shughuli ya kuheshimu tu ratiba ya kundi A. Berlin Odemba, kumekuwa na maswali mengi tu, kumekwenda kwendaje? Nini kilitokea? Maandalizi yalikuwa duni. Ni kipi hakikwenda sambamba na mpangilio mzima ya timu ya taifa kabumbu katika dimba la mataifa ya bara Afrika? Imerejea kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10, lakini hamna matokeo. Walienda tu kushiriki, hawakwenda kupigania taji. Awali ya yote, kaa chini tulie, tuandamane hadi tamati. Ni Mikiki Mikiki ambayo tayari imeivamia na kuiteka anga rasmi kama kawaida, tabia yake ni hiyo tu. Sasa leo nitakuwa natembea katika ulimwengu wa masuala mazima ya pikipiki, imani mashindano, imani tamasha. Sasa kuna tamasha moja kubwa linakuwa linaandaliwa katika maeneo ya Karen hapa jijini Nairobi, ikiwa ni tarehe 8 na 9 mwezi huu wa 8, na tayari tuko ndani ya mwezi mpya kabisa, mwezi wa 8, Agosti. Sasa tayari wageni wangu wameshafika ndani ya studio, na kwa haraka upesi nataka niwalete ndani angalau tuseme mawili matatu, hasa ni nini watu watarajia kutoka kwao. Banesta, karibu sana.
Asante sana. Thank you so much. My name is Banesta from Bikers Family Fest as a partner, and tunakaribisha kila mtu on 8th and 9th of August, the Karen Waterfront for the Bikers Family Fest, an annual event that we run as bikers.
Ndio. Aha.
Yes.
Amekaa pembeni, huku ni kulia kushoto, huku ni kushoto kwangu.
Kushoto.
Edu the Chef.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Edu the Chef. I'm the CEO and director of Zico Parts and also a partner of the Bikers Family Fest.
Ndio.
Yenye tuko na event, as you've said, on the 8th and 9th of August.
Nataka tuanzie leo kwamba leo mmeniibia siri awali kabla tupande angani kwamba leo ni maandalizi ya kwenda mashindano ama kesho ama kitu mtakuwa mnaandaa kesho. Hasa kesho ni nini?
Yes. Sasa kesho tuna hold mashindano.
Ndio.
So the difference between the two events ni kesho ni race, it's a championship where sasa unaona hizi bikes in action now, proper action, which is the 2nd of August. Na leo sasa ni practice for racers to just make sure they're familiar with whatever that is going to happen tomorrow. Yeah, so kesho ni full action uko Whistling Morans at the river. So that is what is going to be happening tomorrow and the Slick Superbike Series.
Na maandalizi yamekuwaje kuelekea kesho?
Iko sawa kabisa, tuko set, tuko ready kwa wale watu wanataka kuja kuspectate. Racers wako tayari, wamekula tizi kisawasawa, wako pale kuzituma kuzituma.
Ndio.
So we are ready to host guys, wakuje wajione. Ni mahali poa pia ya familia, watoto wadogo pia wakuje, at least they can get inspiration from there. Pia kuna hata wengine watoto wadogo kabisa wenye watakuwa na wana ride around hapo.
Ah.
Yeah, so kwa sababu from us lazima culture iendelee.
Ndio.
Mashindano haiwezi stop. So lazima wale wenye wanakuja, there is another generation that is coming and Kenya truly has so much potential. Tumeenda countries zingine na tukaenda huko na tukawanyorosha bado.
Ah.
Yes.
Banesta, ukiangalia jamii ya watu wa pikipiki, hasa huwa mnafanya nini tangu mwaka 2015?
Yes, sir. Yes, this is actually on 8th and 9th, we are going to hold the 12th edition of the Bikers Family Fest.
Ndio.
Vile nilikwambia, it's an annual event. What we are trying to do is to bring all the road users and their families together and then have fun. As Edu has said, you find we can do the racing, we can do all those things, but there's a time we put aside the bikes, have interactions with the bikers, have interactions with the cyclists, have interactions with the motorists and their families. So in the Bikers Family Fest, we have activities that entail, I mean, zenye zinahusu kila msee mwenye atakamko hiyo event, from the kids, adults and their families.
Ndio.
So we have a kids section with the kids games, we have a bikers section with the bikers events, and then we have now the partners and wale wanauza vitu, vendors. We'll be having food, we'll be having gears, we'll be having bikes, we'll be having people who sell bikes and many other things. So what we are trying is the coexistence of everyone who uses the road. Tujiachilie, ni siku tunasema ya kujiachilia sasa.
Ah.
Umetoa zile magwanda, umetoa ma helmet, umeweka chini.
Ndio.
Sasa ni kupiga Piga sherehe because there are music, we have DJs on the set. Like it's a fully set event where we have music, we have food, we have people playing competitive games, foot pool, we have pool table, we have tug of war from different Nyumba Kumi of bikers, and many other activities that will be happening on that day.
Na mbona mnafanya?
You see, we have motorists who do not understand what happens in the biking community.
Ndio.
We have cyclists who do not understand what the motorists are doing. So once we create an environment where every one of us is there, you will get to understand a bike. When did you last interact with a biker?
Ni kitambo?
Kitambo.
Ndio.
But now this time round, if you come, because you're not a biker, you will get a chance to interact with a biker. We have many cases on the roads that we can help each other. How we can be safe on the road. We have accidents that are happening left, right, and center. Saa ingine mna blame watu wa pikipiki, saa ingine tuna blame the cages, the hawa wa magari ama the cyclists, they need to keep. There are a lot of things that we need to interact and talk about together. Then hii ndio ile siku sasa ya tuchiachilie sasa as we speak. Makori unafanyanga nini?
Ndio.
Edu the chef anafanyanga nini? Interact and network.
Unapiga tu story, unatangamana.
And then kuna games, kuna music, there's dancing. And this year now we're going to have the color splash, which is an amazing thing. We're talk up. If you check the pictures, you can see how we beautifully look after the event, or handsomely look after the event with the color splash.
Kweli, kweli, kweli.
Ndio.
Yeah.
Edu, sasa utakuwa unapika ama utakuwa unafanya nini hiyo siku? Maanake wewe ni chef mashuhuri Kenya.
Yes. So food itakuwa, but on that specific day kuna kama Holiday atakuwa ameleta nini yake hapo ya food.
Ndio. Ndio.
Yeah, but mi nitakuwa hapo nimeleta gears because I do make custom gears.
Ah.
I'm an advocate of safety, which I actually took it from my dad. Na so I make the leathers, the full leathers zenye unaona boots, I make them from scratch for people to actually ride and be safe on the road. So in case of anything, hawa watu wako wamejipanga vizuri, wamevaa vizuri, and we always urge even the bodabodas huko nje, hata wakikuja watakuja waone how bikers, the discipline they have, unaona. And by the way, it's a very sober event, so it's an alcohol free, so hakuna, usi expect ati ukikuja na familia utaona drama drama.
Ndio.
Yes, kwa sababu the alcohol and bikes don't work together, even for cars, not only bikes, even cyclists. As long as you are a road user, at least stay sober, ndio at least to make sure wase wengine wote wako safe.
Edu, kuna kitu kimoja uliwahi kuniambia wakati mmoja, kuheshimiana kwa barabara.
Yes. There is respect kwa sababu mara mingi unapata kuna watu wenye wanafeel wako entitled other on top, over and above zile laws za barabara. Unapata uko ndani ya roundabout na mwingine anafeel wewe ni pikipiki, mimi ni basi. Naona? So they feel they have a right of way, whereas kuna ile laws zenye zina make sure tuko safe kwa hii barabara sote, kuanzia cyclist na nini na watu wa magari na bikers pia. So watu wakaweza kuheshimiana kwa barabara, I think we can make this country a better place.
Wallahi.
Kwa sababu I'm actually from like around 2 months ago, I was involved in an accident myself. I broke a collarbone and an ankle. So nikiwa kwa bike na niligongwa na jamaa wa double cab nikiwa karibu na home, in fact walking distance to home.
Ukiwa kwa pikipiki.
As I was exiting, the guy just swerved to me, akaniacha hapo nimeanguka, and he drove off. So he hata hakushughulika, he just went na tukafanya follow up, but hatukuweza kumtrace.
We?
Yes, but now niko sawa, I'm actually back to riding.
Wallahi. Mungu ni mkuu.
Yes. Mungu ni mkuu. Na gia ni kuu pia.
Nagia ni kuu. Banesta Racing Team hii ndo gani sasa?
Yes. Yes. Yeah, as we said, we have competitions in team yetu, ni yetu because it's named after Banesta, but ni yetu, yeah.
Hii ni timu yako? Ah, ni yenyu. Ndio.
We have racers. Tomorrow we are having like 7 of them participating in all categories: lightweight, 200, 600, and 1,000. So at Whistling Moran, we'll be having them participating kwa hiyo championship. Inafanyikanga first in March, August, and then December.
Sasa mtu akitaka kuja kwa hii jamii yenyu anafanyaje?
You just join. Come with a passion. Come with a passion. Watu kama Edu can donate gears. We can get bikes. We can share bikes. You train. We have people who race and they can train you for free. It's just a passion that it's a passion-driven hobby.
Yeah, mwambie hata si lazima akuwe biker.
We kuja tu. Usikue, si lazima.
There are people who've never even been on bikes, but they're in our circles. They understand how the community works, how the networking works.
Na they are always there to support, either by marshalling or by offering different types of their time and services to us, at least to make sure the community continues and grows also. So kuna watu wenye ambao hawana bike. Me, there is someone I've sold a bike na alieka right next to his TV. Anakisha anasikia harufu ya petroli,
Ni mwoga makori.
Walai.
anasikia anazima, tosha.
Yaani ameridhika tu.
Yeye ameridhika ikiwa hapo, like, na hajui kuipeleka.
But also watching, kukuja kuona when you are racing, it makes them happy.
Exactly. It is, yeah, it's fun.
Ndio.
You know, it's an activity that Sunday badala ya kuboeka kwa nyumba, unakuja na familia yako.
Yes.
As we say, these bike events, all of them are family friendly. So ni place unaweza peleka mama out na watoi.
Na watulie, wapate raha kweli kweli.
Mnatulia tu, you have fun, the adrenaline. Kuna watu tu wakisha watch hivyo, and then you never know how now we grow as kids ukiwaleta kwa hiyo. And then they join.
Ndio.
It's a sport that we need to grow because we cannot all fit in one sport.
Na Edu, Kenya tunapiga hatua katika mashindano ya mbio za pikipiki?
Yes, sana, kubwa kubwa sana. Tumekuwa kwa hii organizing nini for quite so many years. Kuanzia 2013 was our first race in Kenya. And so now you see this is 13 years later and we are still going on. Recently tumejoin at least the Africa nini. We've gone to Zambia. We have Kenyans who've gone to South Africa and actually wame champion. Hakuna wakati yoyote tumetoka Kenya tukarudi bila kikombe.
Ndio.
Yes, there is so much potential considering hata sisi wenye ni wazee na even the new guys who are here wana perform better even without so much experience, but wakiwa exposed to like a proper platform, this kuna potential kubwa sana. I guess most people are just born racers or bikes and also bikers, kwa sababu there are people who have big bikes, wako na bike kama yangu ZX10, but they don't race, but they enjoy them also on the road safely. Yes.
But also to add on that, we have actually held more drag races in Kenya than anywhere else in East Africa.
Ndio.
And then we have visitors from Zambia, we have from Zimbabwe, TZ, Uganda.
Yeah.
They come here to participate. And in December, we are hosting them here, the drag race. So we are making good steps toward the right direction, eh? However slow it is. So sometimes, like now we are racing on a public road. If we have facilities, it can be better. But I know we are headed there.
Yeah, kwa sababu
Yeah, we are headed there.
Ipo siku eh?
Ipo siku utakuja kuona it's a big event. You know, we have talent.
yeah.
People who can do very well in racing. But now, because of limited resources, like now we have one track that is privately owned. That's the one we use. But one time, tutafika up.
And it's not that big, it's not actually, it's a small track.
It's small, yeah.
Kwa sababu the normal track ya superbike should be around from 3.5 kilometers to around 4.55 kms.
Kwa hiyo tuseme kama serikali kwa sasa inajenga na kukarabati hivi viwanja hapa na pale, Salim Mvurya waziri kama anawasikia, siku moja pia na nyinyi wakumbuke.
Yes.
Yes. That is a game changer.
Yeah.
Kwa sababu like sahi Africa kuna revolution, you see. And hii pande ya bikes we are uniting very fast from different countries. 5th of July tulikuwa Zambia, tukaenda huko kwenda ku support also and also to participate, na tulipata a couple of trophies from Zambia. Na Zambia there was Malawi, there was Zimbabwe pia walikuwa huko, there was Uganda also. Na sisi pia tumeweza kuwa host last year, and this year December we are going to host now all these other countries here in Kenya.
Hiyo Disemba nzuri
But now if it reaches to the ministry or the government, we need to have it. You see, when it's a government sanctioned activity, it's better. You see, so that the partnership, it feels nice. Like we should be having Team Kenya representing in MotoGP. It's possible, right? We have a talent. We have people who are able. We have people who are ready to pay to participate in the championship, rather in the global map. But now we need these facilities. We cannot be training in ours is I think 100 meters on a stretch. And then you go to MotoGP where you're getting like a 1 kilometer stretch.
inakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu kidogo to compete internationally. But if the government is listening, it's something that we can do. And then we have talent. We cannot all play football or netball or this, yeah?
Walahi.
Let's diverse and give it, yeah.
You should come and see what the guys are doing with their bikes. You will be shocked kwa sababu most people don't see. Maybe mnakutana nao kwa barabara ama it just zooms past you, but that is not full potential. Huko kuna regulations mingi sana zenye zina Zina limit watu, but ukikuja mahali guys are free. They've known me being the director of safety kwa the event itself. Unaambia racer, wewe enda, hakuna umbwa inavuka, hakuna bodaboda inapiga U-turn, hakuna gari inakuja wrong side.
Akili yote ni unashindana.
Yeah, wewe concentrate, hata hakuna side mirrors, don't even look whoever is behind you.
Hii ni njia yako.
Hii ni njia yako, wewe fanya mambo yako. You will see.
Walai.
Ni noma sana.
Kwa sababu ya muda, kauli yako ya mwisho, Banesta.
Yeah. May I want to tell people that Bikers Family Fest is an annual event, and every August we hold it at Waterfront Karen. People can reach, I mean, can buy tickets. We're having tickets at 1,000, 3,500, a group of five. Come with a crew, come with a family, come with friends, and check on our socials. Bikers Family Fest. You can find a link or where to buy the ticket, or a USSD to buy the tickets. Let's have fun. Sometimes we need to put down these gears after a long week of work.
Walai.
Come have fun, man. I'll be happy to host you that day.
Tujienjoy kidogo.
Have fun, meet Edu the chef, meet bikers.
Ndio.
At that place, I said you're going to have from the customized bikes, Subaru guys, new bikes, the ones of ones of bikes in Kenya. You'll see a lot of things. And then we do a polite ride from morning. And then this time round, we are doing it from Mombasa Road, joining guys from coast, bikers from the coast, join us from the Tanga, bikers are coming from Tanzania to join us. So we ride together from Mombasa Road to Karen Waterfront. It's a good, amazing, amazing thing you may not want to miss.
Kauli yako ya mwisho, Edu.
Sasa mi ningependa mazee kwanza kuambia watu bikers are not goons. Number one, bikers are not bad people. We are people from different professions. We have even cops, we have lawyers, we have directors. Tuko na waheshimiwa pia pale. It's a passion community nini based nini community. So kujeni, pendeni events zetu, they're out there. Follow us on our pages. We always post our events. Tungependa the society out there also to come join these events, come to understand who bikers are and what they are about. So tomorrow mkiweza, wenye hawana form na pia wenye wako na form zingine, please cancel your form.
Unaweza cancel.
Juu kujeni Slick Superbike Series hapo Whistling Morans from 11.
Form ni moja tu.
Imagine events zetu are even cheap. Like kwa Slick Superbike Series advance ticket is only 500 shillings. Hizi zingine za wasanii na nini you go pay sijui 5000, 10,000. Unaona? Na inahusika na mapombe na nini vitu zingine, unaona? Lakini yetu it's a sober event where you can come, just pay 500 shillings. Family Fest group of 5 is 3500, which is 700 shillings.
Group of three is 2,500.
Walahi.
Mtu mmoja 1,000.
Ni kitu poa.
Mbona
So
Spare 1,000 and you'll have all that fun.
wasije?
watu wakuje wa understand bikers.
By the way, from music, dancing, playing together, interact with people.
Kila kitu kiko hapo.
You'll see people you've never met.
Asante sana Banesta, asante sana Edu the Chef.
Yeah, thank you.
Asante sana.
Tupige hii shughuli tena siku nyingine, au sio?
Asante sana.
Kweli kabisa, asante sana.
Na kila la heri hapo kesho.
Asante.
Asante sana. Asante kwa kutualika na pia wewe kuwa na siku njema.
Ndio. Hapa ni nyumbani. Mikiki mikiki.
Hapa ni nyumbani. Mikiki mikiki.
Ndio tunageuza gia.